Kwa majina naitwa Fadiga Legele, ni mwenyekiti wa mtaa wa Mivinjeni. Natumia nafasi hii kwanza kuwashukuru wananchi wa Mivinjeni leo wameweza kujitokeza kwa wingi katika mkutano wetu wa kufunga mwaka, ambao huo ni utaratibu wangu kila mwaka kufanya mkutano kwa ajili ya kutoa taarifa ya kazi ya mwaka mmoja. Niwashukuru wananchi wamejitokeza, lakini pia taarifa ile wameipokea kwa mikono miwili. Lakini jambo la pili ni mshukuru mstahiki meya na mheshimiwa diwani kwa kuweza kutoa ufafanuzi juu ya mambo mbalimbali ambayo yalikuwa yako nje ya uwezo wangu, hasa katika swala la bomba linalosadikika ni la mvua lakini limeunganishwa katika mfumo usio rasmi wa maji taka ambao wananchi wangu wamekuwa wakiteseka na maji machafu, lakini pia wakati mwingine hata kinyesi kuonekana katika maeneo yao. Kwa hiyo leo mstahiki ameweza kutoa maelezo, lakini kubwa ambalo ameweza kunithibitishia ni kuwaleta wahusika wa DAWASA Jumatatu ili kuweza kuondokana na hii adha ambayo naamini inakwenda kumalizika. Lakini pia katika mkutano huu jambo ambalo nimeweza kulifanya ni kutoa kadi za bima kwa vijana ambao wanaishi katika mazingira magumu, lakini wengine ni mayatima. Tumetoa kadi 38 ambazo kimsingi zinakwenda kuwasaidia katika kipindi cha mwaka mmoja kwa ajili ya matibabu. Ni washukuru wadau mbalimbali ambao wameweza kunisupport katika jambo hilo, lakini pia nimetoa wito kwa wananchi wetu kuendelea kuleta orodha ya watu ambao wenye uhitaji ambao wanaishi katika maeneo, ili fursa kama zile zinaweza kujitokeza basi tuweze kuwapatia na hatimaye kuweza kutoa misaada mbalimbali katika eneo letu.
Mstahiki Meya ametoa maagizo ya wenyeviti wote ambao watakuwa jirani na bonde la Mto Msimbazi kwenda kuwatambua wale ambao nyumba zao zimebomolewa. Wewe ni mmojawapo, na kama ni mmojawapo, labda umelipokeaje hili?
Nimelipokea. Kwanza ameweza kusisitiza, amesema maadili, na sisi kama viongozi tunasisitizwa sana na maadili. Kwa kwanza nimhakikishie kwamba maadili na uwazi juu ya jambo hilo litafanyika. Yule ambaye anastahili na kutambuliwa ili aweze kulipwa fidia yake wakati mradi utakapokuwa unatekelezwa. Kwangu sitakuwa sina shaka, tutaorodhesha orodha kwa uadilifu mkubwa. Lengo mradi tunauhitaji sana katika eneo letu. Kwa hiyo pamoja na kuweza kuwatambua, lakini pia na mimi nitoe rai kwa wananchi kuweza kufata taratibu zitakavyokuwa zinaelekeza. Namna ambavyo utaratibu utakavyoelekeza ndivyo ambavyo sisi tutafanya kama viongozi wa chini kuhakikisha tunaiunga mkono serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa vitendo.
Naitwa Pendo Jansa Mwakyoma, ni mjumbe wa serikali ya mtaa Buguruni Mivinjeni. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kwanza tunamshukuru. Pia ni kiongozi ambaye anaangalia mbali japokuwa ana umri mdogo. Kwa sababu najua ni viongozi wengi wamepita, lakini kila mtu ana nafasi yake ya kumpongeza. Ni kweli anajitahidi na anastahili pongezi sana.